Ayo ndiyo lwekisha kya Yesu.
Engonzi z'Omukama ndazikulengera nta Omwoyo Alikwera niwe yazinyoleka.
Abata inamani Katonda yabalonda abanza kwa senshoni ya baina mani gangi.
Engonzi z'Omukama ndazikulengera nta Omwoyo Alikwera niwe yazinyoleka.
Tindikutina kantu ninobu mubiro tinkengera nakake tikifa kubi.
Umuhimu wa utambulisho wetu kama kikundi unapaswa kukaa ule ule au unapaswa kugeuka? Hiyo ni maamuzi ya kikundi, na kama mnasema kwamba hii ni muhimu, basi mrudi kwenye katiba yenu ya mwongozo wa kikundi, muiweke kusudi mwanachama mwingine ambaye hakuwepo aweze kufanya nini? Kuelewa haki yake na wajibu wake wa kuchangia uniform mpya au kutochangia. Mtu anaweza akasema, kwa nini sisi tununue uniform kila mwezi? Rudi kwenye katiba. Katiba inasemaje kuhusu uniform? Mshaona kwamba Bugandika moja au Bugandika mbili au Kababara wanageuza uniform kila mwaka? Sasa uniform ya Bethania ni ipi? Hizi zimekuwa nzee bana, tufanye nyingine. Sawa. Sasa utambulisho wenu unaowafanya nyie upekee kama Bethania mnaupoteza kwa sababu mnakwenda na ushabiki wa kila mtu anachofanya nini? Anachofanya. Hamjasikia shule yoyote imegeuza uniform. Oh, mwezi huu tutavaa yellow, mwaka kesho tutavaa pink. Haiwezekani. Kwa hiyo mkipoteza huo utambulisho wenu ambao mngekuwa mnatoka barabarani mtu akasema huyo ni kikundi fulani, mnakuwa pia mmepoteza na support ya wengine ambao walikuwa wakiwaona wanaona kwamba bado mnajua nyie ni nani kama kikundi. Tumeelewana? Kwa hiyo wana Bethania au vikundi vyovyote, kama mna uniform yenu, kaa na uniform kusudi hata tukiona mahali tunajua kwamba hiyo uniform ni akina fulani. Na kuna nyingine ya kwamba tunakwenda Umagenyi, tukienda msemina, tunataka uniform mpya, sawa. Lakini hiyo mkifanya hiyo, je, madhumuni kwenye katiba ipo? Ipo kwamba kila mwaka kama mkiwa na mashindano lazima mnunue uniform? Kama haipo na mnasema tuchange, je, iko kwenye madhumuni, kwenye makubaliano na masharti ya katiba kwamba tutakuwa tunachanga kununua uniform mpya? Mtu akisema haipo, kwa nini tumekubaliana tuchange? Okay, sasa huo mchango unatoka nani? Unatoka kwenye mfuko ambao mmemfanyia msaidiane kusudi mnunue uniform? Je, kuna umuhimu? Kwa hiyo hiyo elimu ya maana ya uniform ni nini? Maana naona hiyo ni changamoto kila kikundi tunakokwenda. Ndio maana nazungumzia. Kila mahali tunapokwenda, kikundi kinataka uniform, kinataka sare. Sare ya mashindano, sare ya wedding, sare ya mikutano. Najaribu kuangalia umuhimu wa sare ni nini. Kwa nini msichague sare moja hata mkitokea mahali mtu akawa anasema hiyo sare wewe ni fulani? Msipoteze hela kwa kitu ambacho mnataka kujisaidia, lakini mnaweka hela nyingi sana kwenye vitu ambavyo bado haijawasaidia nyie. Hiyo hela maybe ingekwenda ikafanya kitu kingine. Kumbukeni naisema hii kwa sababu kila tulikopita, iwe ni Bugorora, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Zanzibar, iwe ni Pemba, ni matatizo yale yale kuhusu sare za vikundi. Na kama mimi kwenye katiba mfano kwenye mwongozo haikuwepo hiyo na sikuchangia, wewe kama kiongozi wako unaniambia siwezi kushindana kwa sababu sikuchangia uniform, nitakurudisha kwenye katiba. Katiba ndio iwaongoze, kwa sababu isipowaongoza mimi kama mwanachama sitaelewa haki yangu. Na pia tuangalie kama tumejiweka pamoja tukasema kwamba kila mtu akiona ajua kwamba wale ni Bethania. Uongo? Na hii ilikuwa ni 2000 na ngapi? Na 10 nilikuwa hapa wakati mnasherehekea miaka 100 ya kanisa. Kwa hiyo mkitokea kila mahali kwenda, uende sijui Maruku, sijui uende mjini, ukiona mtu aliye na kitenge anasema nini? Bethania. Hela yote mnahangaika, alafu yote mnarudisha wapi? Kwenye uniform. Maybe hatujaelewa umuhimu, lakini nataka vikundi kama vikundi mliokuja hapa, mkirudi huko mlikalie, muwaelezee wanachama wenu, sio nyewe viongozi kuamua alafu mkaambia tufanye hiki na hiki. Hapana. Hiki sio chenu kama viongozi peke yenu, kwa sababu mwanachama anapaswa kuwa na haki ya kushirikishwa katika maamuzi ambayo mtaweza kumwambia kwamba kesho unalazimishwa kufanya hiki na kile. Hiyo ni moja. Kwa sababu ukifanya vile, ukiangalia budget unakuwa umepoteza hela kwa kufanya kitu ambacho sio lazima. Ninyi muona mmependeza, mmevaa vitenge, t-shirt mngekuwa na t-shirt moja maybe nyeupe, au mkasema vitenge vina nyeupe, nyekundu, ya blue, mkasema tuwe na t-shirt 5. Tukitaka kugeuza tunakuwa na blue, lakini kuna kitu kinachowatambulisha kama kikundi. Naomba kina mama aliyovaa original, kuna mama aliyevaa original Bethania t-shirt, naomba usimame. Naomba usimame. Mnaona hiyo?
Hiyo ni mwaka 1989 tumefanya hizo t-shirt. Oh, usikae mama, usikae. Nina sababu. Mnaiona hiyo t-shirt ndiyo simbo, ndiyo alama iliyo mlangoni mwenu. Na nje tukasema mwanachama, viongozi walikuwa na za yellow, lakini mtu alivyokuwa anaona hiyo V na Bethania anajua oh, wale ni Bethania. Lakini sasa hivi tukiuliza ni wangapi wana t-shirt, of course wengine wameshaondoka. Sijasikia Bethania hata siku moja alisema tuongezee t-shirt, tumepata wanachama wapi. Huo ni mmoja wa mwanzoni wa mama zetu ambao wamesema hii ilikuwa ni uniform John. Kwa hiyo utakuta mahali popote mkiona hiyo alama hiyo kwenye vibao Amshenye mlikuwa mnaiona. Mkienda Itika Mwanza ina alama hiyo. Mkienda Itika Bugorora ina alama hiyo, kwa sababu ni utambulisho wa Mako Kuitika aliyokuwa anasema ukiitwa itikeni. Mmependa? Okay. Hivyo kwenda Dar es Salaam Sunday, naomba usimame. Alivyokuja yeye alikuwa na t-shirt moja imeandikwa kikundi cha mshindi, na aliuliza utajitaje nyie mshindi wakati bado mnaomba msaada? Kwa hiyo hata jina lina maana. Ninamtoa mfano kwa sababu yuko hapa na viongozi wake wasije wakanipiga viboko, sijui wako wapi pengine. Kwa hiyo umuhimu wa kujua ni kwa nini huu ukumbi unaitwa Itika ni muhimu, kwa sababu mmojawapo ya kujua ni kwa nini, madhumuni yake yalikuwa ni nini, kusudi historia isijichanganye. Ni elimu. Wakati tumeanza kujenga huu ukumbi, mchungaji naomba uniruhusu na Mr. Mfuruki yuko hapa. Huu ulikuwa bado ni mtaa au ulikuwa haujawa parish? Uongo? Wakati tumeanza kujenga ilikuwa parish tayari wakati tumeanza kujenga? Hapana. Mimi wakati umeingia kwa chini ya yule baba mwingine alikuwa parish. Okay. Sasa mnaona elimu. Kuanza shughuli za kujenga huu ukumbi ilianza tangu mwaka 88. Kuamua ijengwe wapi, iwe ni ya nani. Kwa hiyo Mako Kuitika, Maili yako Kuitika ambayo yuko katikati hapo, yeye aliomba ukumbi wa wanawake wa Bugandika, mtaa wa Bugandika. Nataka hiyo kusudi ielewe mimi nimetoka kwangu. Na akasema huu ukumbi ni wa wanawake kwa sababu wanawake mkija mshanju, mkija manya bana ni mterwe njura ni mlala heru, ati hapa takuwa ni mahali pa watu kufanyia mikutano na kila kitu, kama Mungu atakuwa ameniweka. Ndio ilikuwa ombi lake. Na ndio maana tulivyokutana ndugu wote, dada zangu wote, akina Julius, Esther, Jerusa, aliyechagua jina alikuwa anajua, alisema kwamba muite nini? Itika. Kwamba tumesikia kuchukua Mako Kuitika, tukachukua zile za huku tukakata, tukaweka neno ambalo litaeleweka kwamba mama alivyoitwa tuliitika, alivyoitwa aliitika. Ndio maana ya Itika, yaani hakuna, lakini utambulisho unaoeleweka. Kwa hiyo na mimi hata kuachia ujumbe wa leo ni kwamba ukiitwa, jamani, itikeni.
Katika umoja wa Bethania tunasonga mbele. Kina mama mwasema nini? Twawasha moto. Katika umoja wa Bethania tunasonga mbele. Kina mama mwasema nini? Twawasha moto. Katika umoja wa Bethania tunasonga mbele. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele.